Kimaisha, unaweza kuwa mzigo kwa maisha ya wengi, unaweza kuwa mzigo kwa maisha ya kanisa, unaweza kuwa mzigo kwa maisha ya wenye unaishi nao, lakini katika ufalme wa mbingu, katika ufalme wa mbingu, katika ufalme wa mbingu, katika ufalme wa mbingu umehesabiwa kama haki, umehesabiwa kama kitu ya maana. Ndugu yangu usijidharau, dada yangu usijidharau, mama yangu usijidharau. Iwapo umepitia changamoto, iwapo umepitia magumu kimaisha, iwapo umepoteza ndoa yako, iwapo umepoteza watoto wako, iwapo umepoteza kazi yako, nasema katika siku ya leo, kwa macho ya wanadamu utakuwa mtu wa utumbavu, utakuwa kama una mwelekeo, utakuwa kama umepoteza mienendo, lakini katika ufalme wa mbingu, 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 wewe ni wa maana juu zaidi, wewe ni wa maana juu zaidi. Kunaye mwingine saa zingine anasikia kipaza sauti, amepitia maisha magumu kwa nyumba, amesema ameomba ya kutosha, hana muda mwingine wa kuomba tena. Tumesimama katika madhabahu hili, tunalikiri katika neno la Bwana kuwa yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu. Pengine umejaribu kimasomo, kimasomo imegonga mwamba. Pengine umejaribu kwa maarifa, maarifa wako imekuangusha. Pengine umejaribu kwa kikazi, kazi imeharibika. Nimeleta yule kuonyesha tumaini, nimeleta yule hodari zaidi, nimeleta Mungu ambaye ni wa uponyaji, nimeleta Mungu ambaye ni wa uwezo, Mungu wa urejesho. Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu. Mama, usijitie kitanzi bure. Baba yangu, usijitie kitanzi. Dada yangu, usijitie kitanzi. Ndugu yangu, usijitie kitanzi. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuenda kanisani, usiache kutoa dhabihu zako takatifu. Kwa wakati wake, kuna wakati wa kila jambo, kuna wakati wa kila jambo, kuna wakati wa kuchekelewa, kuna wakati wa kulala kwa mtaro, kuna wakati wa kufungiwa nyumba, kuna wakati wa kupoteza watoto, kuna wakati wa kupoteza ishara, kuna wakati wa kufukuzwa shuleni, kuna wakati ikatale Maisha yake yale ambayo anaona sio sawa, yale ambayo anaona sio sawa, pengine akiona maisha ya kwao, pengine akipiga picha, akiangalia background yao, anasema watu wamefariki. Akirudi pale nyumbani, aona makaburini ndio zimejaa, anatembea katika makaburi yale nyumba waliishi wakiwa watoto wadogo, yameporomoka yote, mashamba na maardhi yakauzwa, akakosa matumaini. Anasema katika neno lake, hata nimechoka na kuishi, nami pia nitaenda katika wafu. Tunasema siku ya leo, tunasema siku ya leo, tunasema siku ya leo, tunasema siku ya leo, yale wote walikudharau, walikuona kama takataka, walikuona kama mzigo, walikuona kama mzigo, walikuona kama mwenye hana mwelekeo. Katika madhabahu hii, katika madhabahu hii, katika madhabahu hii, unasikia dada, usipoteze matumaini. Unasikia ndugu yangu, usipoteze matumaini. Kunaye Mungu wa kurejesha, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho. Hata kama umejaribu ikashindikana, umejaribu kifedha ikashindikana, umejaribu kimasomo ikashindikana, umejaribu kindoa imeshindikana, umejaribu kikazi, kazi inaharibika, umebaki ukijiuliza, ilikuwaje maisha yako, ilikuwaje kwa ndoa yako, ilikuwaje kwa kazi yako, ilikuwaje kwenye unaishi, ilikuwaje kwa jamii yako. Tuko hapa nikwambie, kunaye Mungu juu mbinguni anayesikia maombi yetu tunapomuomba kisiri, tunapomuomba kisiri, tunapomuomba kisiri, tunapomuomba kisiri. Nimesema katika neno la Isaya, wakati nabii Isaya alitumwa katika ile kwa nyumba ya Hezekia, Biblia inasema wakati alifika kwa Hezekia, akaambia Hezekia ili apeane mali zake kwa sababu kifo yake imewadia. Na Biblia inasema wakati Hezekia alisikia, akasema kwa nafsi yake, ee Mungu wangu, nimetembea kwa neno lako, nimetembea takatifu. Baba, unirehemu mara nyingine, natamani ukumbuke yale mazuri nilitenda, natamani ukumbuke yale mazuri nilifanya, natamani ukumbuke yale mazuri nilifanya, nikasaidia yale vilema, nikasaidia hata wapofu, nikasaidia walemavu, nikasaidia wasiojiweza. Hata siku ya leo kunaye Mungu juu mbinguni asikiaye maombi yetu tunapomwomba kisiri. Baba wetu anajibu waziri. Hata wenye walikucheka, wenye walisema utaenda mahali, wenye walisema utaenda kwa ndoa, wenye walikucheka kiona maono yako, watakuuliza, watarudi kukuuliza, watakuuliza wewe nyango, wewe Tino uliendaje? Ulienda kwa mganga gani? Hakutibu kwa yale ugonjwa wako, hakutibu kwa yale maradhi yako. Umejua kuna yale ambayo tunapitia mpaka jamii na ukoo, mpaka na marafiki wetu wakaweka akili, wakasema itawezekana, ile ugonjwa iliua nani, ile ugonjwa ikaua nani, hata hiyo ugonjwa sioni kama utapona. Nimekuja nikwambie siku ya leo, utapona katika jina la Yesu Kristo, utapona katika jina la Yesu Kristo. Jenga tu imani yako dada, jenga tu imani yako ndugu, jenga tu imani yako, jenga tu imani yako, jenga tu imani yako, jenga tu imani yako. Kuna mtu anarehemiwa, kuna mtu anarehemiwa, kuna ndoa inarejeshwa, kuna ndoa inarejeshwa leo, kuna kazi inarejeshwa, kuna kazi inarejeshwa. Nasikia Mungu wa urejesho, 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 nasikia Mungu wa urejesho.
Nasema katika jina lake, yale miaka zote, yale miaka zote ambayo zililiwa na nzige, ambayo zililiwa na nzige, ambayo zililiwa na nzige, ambayo zililiwa na nzige, ambayo zililiwa na nzige. Unasikia kondoo yale ambayo zilishindwa na mababu zenu, yale ambayo zilishindwa na mababu zenu. Unasikia ndugu yangu, unasikia Ken my brother, yale ambayo ilishinda mababu zenu ikashinda mama yako, ikashinda baba yako. Umekuja katika ibada hii, katika niaba, katika nguvu, katika madhabahu ya Mungu mweza yote. Kuwa na imani yatatendeka, kuwa na imani yatatendeka. Hata pengine masomo imekuwa ngumu, masomo ya watoto wako imekuwa ngumu, hata magonjwa ambayo mnapigana nao imekuwa magumu, magonjwa ambayo mnang'ang'ana nao imekuwa magumu. Unajaribu hospitali, hakuna uponyaji. Unajaribu kwa wenye fedha, hakuna msaada. Unajaribu kwa wenye mali, hakuna msaada. Unaenda kwa wenye fedha, hakuna mwenye anakupatia pesa. Unaenda kwa wenye pesa, unakosa hata mtu kupatia shilingi moja. Ni kwa sababu gani? Yale mioyo wameinuka, yale mioyo yameinuka. Biblia inasema Mungu akiongea na Musa, anaambia Musa, ambia Waisraeli wale ambao wanawatazama hawatawatazama tena, kwa kuwa kuna Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu wa urejesho, kunaye Mungu. Miaka yako ambao ulipoteza, miaka zako ambao ulipoteza, miaka zako ambao ulipoteza, unasikia ndugu yangu, miaka zote ambao ulipoteza katika ndoa yako, katika masomo, katika biashara, katika kazi lako, katika ugonjwa, miaka zote ambazo ulipoteza, katika neno la Bwana tunahisi nguvu yake, tunahisi uponyaji kwa wale wagonjwa, kwa wale ambao walitumbukizwa na yale ambayo asiyofaa. Pengine umejaribu kimaisha, unaona ni kama imeshindikana mama. Unajaribu kimasomo ya watoto wako, hakuna yule ambaye anatua kidato cha nne. Unajaribu na ndoa yako, unajaribu na familia yenu, kila mwaka unazika, kila mwaka unazika, kila mwaka unazika. Wakati huu ukirudi nyumbani, mahali ulikozaliwa, imebaki upweke, imebaki ukiwa, watu wamefariki, unaona makaburi, wengine wakazikwa na hata kaburi za kununuliwa kama Lang'ata. Tunakataa premature deaths, tunakataa premature deaths, tunakataa premature deaths ambayo inaua watoto wetu wasiofikisha umri wa kuishi. Tunasimama kwa huruma, tunasimama kwa huruma, tunasema tutaona kifo tena ya watu wadogo, hatutashuhudia vifo tena ya watu wadogo. Tunasimama hapa, tunasema katika nchi yetu ya Kenya hatutahitaji umwagikaji wa damu, umwagikaji wa damu, umwagikaji wa damu. Tunaelekea kufanya election, tunaelekea kufanya election wa mwaka 2027. Baba, tunakataa umwagikaji wa damu, umwagikaji wa damu katika nchi yetu, katika nchi yetu, katika eneo letu, katika kaunti yetu, kaunti wa Nairobi, kaunti wa Kisumu, kaunti wa Siaya, kaunti wa Eldoret, kaunti wa Kakamega, kaunti wa Busia, kaunti wa Kakamega, kaunti wa Siaya, kaunti wa Homa Bay, kaunti wa Migori, kaunti wa Kisii, kaunti wa Nyamira, kaunti wa Narok, tunakataa. Tunasimama katika madhabahu hii, katika madhabahu hii tunakataa kupigana, tunakataa ugomvi, tunakataa ugomvi, tunakataa ugomvi, tunachukua.
Tunazikataa, tunaziharibu, tunazikamata, tunazikataa, tunazichoma. Yale mpango ambayo ibilisi, shetani mwovu, shetani mbaya anatupangia katika nchi yetu, katika eneo yetu, katika kaunti yetu, katika biashara yetu, katika ndoa yetu, katika masomo yetu, katika familia yetu, katika maisha yetu, tunasema hayatatimia. Tukiweka Mungu wetu mbele, katika kipao cha mbele, yale ambayo ni mazito, yale ambayo ni mazito, tunaona haiwezekani, tunaona haiwezekani katika fikra, katika muonaji, katika mguso, katika kusikia yako ya binadamu. Wanadamu wamepungukiwa, wanadamu wamepungukiwa katika mfalme, wanadamu wanapungukiwa. Biblia inasema iwapo wanatupangia mabaya, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Adonai, Jehova Elohim, Jehova Jireh anatupangia mazuri. Iwapo wanatuwazia mabaya katika ndoa yetu, pengine kuna mama ameombea kizazi cha tumbo yake, kizazi cha tumbo yake, amejaribu imeshindikana, amejaribu imeshindikana. Pengine tukiwa hapa kunaye mama ambaye anaomba ili apate ndoa, ndoa imeshindikana, akijaribu kupata inaepuka, inakimbia, anaachana nayo, anasema nimechoka na kuishi kwa ndoa. Tunasema asubuhi ya leo, tunatabiri neno katika nguvu zako, tunatabiri neno katika nyumba yako, tunatabiri neno katika familia yako, tunatabiri neno katika eneo unaishi, tunatabiri neno katika mahali unaenda, tunatabiri neno hata kwa kazi yako, tunatabiri neno hata kwa ndoa yako, hata kwa familia yenu, hata kwa nyumbani kwenu, hata kwa eneo yenu, hata kwa nchi yenu. Tunatabiri neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, ushapewa nguvu na mamlaka kuongea yote, kusema yale ambayo yanawezekana katika jina la Yesu. Tumesema siku ya leo, yale mazito, yale magumu, yale magumu, yale magumu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, wakati alisulubishwa akabeba msalaba akipelekwa Golgotha, kupelekwa pale kichinjio. Biblia inasema hapo ndipo Yesu akasema, yale ambayo wamebebeshwa na mizigo mazito walete kwangu niwapatie pumziko. Hata siku ya leo kama kuna mizigo ambayo inamsukuma, ambayo inamnyang'usha amani, kunaye Mungu wetu, kunaye Baba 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 wetu.
In the mighty name of Tunakuita asubuhi ya leo. Unene nasi, nena nasi Adonai, nena nasi Mungu wa rehema, nena nasi Jehova Nisi, wewe ni Adonai Ebeneza. Tunakuita asubuhi ya leo, tunakuita asubuhi ya leo. Nena nasi Mungu wa rehema, nena nasi Mungu wa rehema, nena nasi Mungu wa rehema, nena nasi Mungu wa rehema. Tuko hapa asubuhi ya leo, tuko hapa. Oh, Roho Mtakatifu, tunasema.